Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunamaliza sura yetu Suratul Baqara, tukianza na ayatud dain. Aya hii kwa kauli za ahlul ilmi ndiyo aya ndefu katika Qur'an al-Karim, ikifahamika kwa ayatud dain, aya ya deni. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Allah, kuiamini siku ya mwisho, idha tadayantum bidain, pindi mtakapokopeshana deni lolote, ila ajalin musamma, mpaka muda maalumu, faktubuhu, basi liandikeni deni hilo. Na hizi ndio katika dhawabit dain, vile vidhibiti vya deni. Alkitaba, kuliandika lile deni pale mnapokopeshana. Manake msikopeshane kiholela, msikopeshane kiujamaa, kujuana juana. Hatari, hatari kubwa sana inaweza kutokea baadaye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha tadayantum bidain, pindi mtakapokopeshana deni lolote, ila ajalin musamma, mpaka muda maalumu. Ajalin musamma bimaana muddatun maaluma. Faktubuhu, basi liandikeni deni hilo. Shekhe wangu anasema ya man amantum billah, enyi ambao mliomwamini Allah, wattaba'tum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na mkamfuata mtume wake mtukufu ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Idha taamaltum bidaini, pindi mtakapofanya miamala ya kukopeshana, amali ya kidini, ila waqtin maalumin, mpaka muda maalumu, faktubuhu, basi andikeni deni lile, kwamba bwana mkubwa, wewe nakukopesha hii simu yangu, sawa, utakuja kunilipa thamani ya hii simu baada ya mwezi mmoja, pita siku 30, siku 29. Basi andikishaneni katika muamala ule, hifdhan lilmal, kwa ajili ya kuhifadhi ile mali ili sije ikapotea, lialla yadhi', sije ikapotea mali ile. Alafu wadafa'an linnizaa, na kuondosha mzozo, ugomvi utakaojitokeza baadaye, sababu moyo una kawaida kubadilika badilika. Yaweza mimi au huyu mwenzangu akabadilisha yale ambao tuliozungumza huko nyuma wakati tunakopeshana. Lakini kama ikiwa pana maandishi, maandishi inakuwa ni kama vile tawthika, kama vile kidhibiti kikuu ambacho tutakapokwenda katika mahakama ya kadhi kule, katika kuweza kupeleka kesi yetu hii, uthibitisho, maandishi haya hapa, sahini hapa inadumu. Sawa. Na hii yote ni katika zile mahasin hadha din, katika yale mambo mazuri ya dini hii. Haya, alkitabatu inda tadayun, kuandikishiana wakati wa kukopeshana. Waliyaktub bainakum katibun biladl, na aandike kati yenu yule mwandishi kwa uadilifu kabisa. Si katika lugha za kisasa tunasema karani, karani wa kuandika. Sijui kama kuna lugha nyingine ya kisasa, tuacheni hizi lugha za zamani. Ipo. Waliyaktub bainakum katibun biladl, na aandike. Lamu hii ni lamu la amr, sawa. Wal amru huna yaqtadu alwujub, ndo asili. Waliyaktub bainakum katibun biladl, na aandike kati yenu katibun, mwandishi, biladl, kwa uadilifu. Bimaana walyakum bilkitabati, na asimamie bilkitabati, kwa kule kuandika, rajulun aminun dhabitun, mtu mwaminifu mwenye kudhibiti. Na tunaposema biladli, kwa uadilifu, manake biduni ziadati, pasi na kuongeza maneno ambayo hayakuongewa, watu hawakuwafikiana, wala nuksani, pasi na kupunguza. Yani yale yale ambao wamepatana watu wawili hawa, Yeye ndo anaandika yale yale, alafu akiambia bwana, hebu soma, pitia, hebu angalia, sawa sawa, hebu bwana mkubwa anapita, sawa sawa. Yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun, na wala asikatae yule mwandishi, an yaktuba, kuandika, manake kuandika lile deni, kama allamahu Allah, kama alivyomfunza yeye Allah, manake aandike kwa kupitia yale mafundisho na ile misingi ambayo imefahamishwa na Uislamu, mafundisho na dini. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, na wala asikatae mwandishi an yaktuba, kuandika lile deni lile, kama allamahu Allah, kama alivyomfunza yeye Allah. Sheikh wangu hapa anasema wala yamtani'u, na wala asikatae, asijizuie. Man allamahu Allahu alkitaba, yule ambaye amemfunza Allah kuandika, an dhalika, sasa kuacha kuandika hilo deni. Sasa kuna watu ambao wanajua kuandika na kuna watu ambao hawajui kuandika, na watu wote tunao katika jamii zetu. Sasa yule ambaye anajua kuandika atakapoitwa basi asikatae, aandike lile deni. Uende kawa hawa wanakopeshana, mmoja hajui kuandika, tuko sawa? Kwa lazima apatikane mtu ambaye anayejua, na kule kuna kule kuandika kule, ule ujuzi ni wa Allah, ule ndio afundisha waja wake. Si mtume bwana alikuwa hajui kuandika wala kusoma, au masemaje mashaikh? Si ndio maana ummi. Kwa hiyo wapo ambao Allah tabaraka wa taala amewafundisha kwa kuandika, na andike. Falyaktub, bas na aandike yule deni, waliyumli lilladhi alayhi alhaq, na amfanyie imla yule ambaye pana kwake yeye haki, ambaye ni yule mdeni. Sasa yule mdeni, yule mwenye kudaiwa, almudini, mwenye kudaiwa yule, amfanyie imla yule mwenye kukopa yule, ambie sema mimi hapa mtu fulani, andika ndio, athibitisha kuwa nimekopa kiasi fulani, ndio kwa mzee fulani, ndio andika. Basi ndio imla bwana. Kwa hiyo atamko bwana anaandika. Falyumli lilladhi alayhi alhaq, na amfanyie imla yule ambaye pana juu yake haki, manake yule ambaye anadaiwa. Tuko sawa? Manake waliyakumul mudin, na asimame yule mwenye kudaiwa, biimlai ma alayhi, kwa kufanyiwa imla yeye kwa ile ambalo lilikuwa nalo, min ad-daini, katika deni. Waliyattaqillaha rabba, na amuogope Allah aliye bwana wake. Manake waliyattaqillaha rabba, na amuogope Allah aliye bwana wake, bi maana waliyuraqibu rabbahu, na achunge, amchunge bwana wake. Wala yabkhas minhu shay'a, na wala asipunguze katika hilo deni chochote. Yani katika yale maandishi ambayo atakuwa hali ya deni, yani asipunguze chochote. Wala yabkhas minhu, na wala asipunguze, manake wala yanqus minhu ay min dainihi, katika lile deni lake lile ambalo anaandikishiana, shay'an, asipunguze chochote. Manake yale ambayo atakayozungumzwa ndio yatakuwa yale yale yaandikwa. Sio kwamba wewe wakopeshwa 500,000 alafu yapunguzwa kwa 400,000, au sivyo bwana? Fai. Fa in kana alladhi alayhi alhaq, na ikiwa yule ambaye pana juu yake haki, yule mwenye kudaiwa, alhaq hapa maana yake dain, yule mwenye kudaiwa yule, safihan, ni mpumbavu wa akili. Uko sawa eh? Ni mpumbavu wa akili, au dhaifan, au ni mnyonge, labda kama vile ni mnyonge mlazimu mtoto, au la yastatiu an yumilla huwa, au hawezi yeye kufanya imla, an yumilla huwa, kufanya imla yeye, falyumlil waliyuhu bil adl, basi na amfanyie imla yule ndugu yake kwa uadilifu. Manake ndugu yake ndiye atakayesimama na yeye ndio atakuwa anazungumza. Tuko sawa eh? Labda atakuwa hajui, yeye ndo anaongea sasa. Huyu bwana karani anaandika, bwana mimi nasimama niaba huyu bwana, sababu hajui kusoma, hajui kuandika, hajui kupanga maneno. Unaona vizuri eh? Kwa mimi ndo namsemea. Ambaye zungumza bwana. Anazungumza maneno ya kukopa, yule bwana anaandika. Wastashhidu shahidaini, na shuhudizeni, manake shuhudizeni shahidaini, Mashahidi wawili, min rijalikum, katika watu wenu. Na hichi nacho ni kithibitisho cha pili nacho ambacho Allah anachokizungumza kwamba alkitabatu maa alishhad, yani huo uandishi uandike na mashahidi pia wawepo. Maana kwetu kumkutungwa lile deni ni baadaye watu wakaja kugeukana. Sasa kwa sababu kuna kazi hizo watu wanageukana zikifanyika, alafu sasa watu si kwamba mara muda watakwenda katika mahakama kuna watu wamalizana humu humu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo kazi zenyewe ukizipeleka mahakamani pia ni kesi nyingine nayo. Kwa hiyo ilifanyaje tumalizana humu humu. Yaani hizo kesi hizo watu hawashtaki, watu wapelekani katika mashtaka. Kuna mashtaka wenyewe vijana siku hizo wazita kazi. Wanafanya wenyewe wazita kazi, zile kazi zile watu wakishadhulumiana watu hawaendi sijui kama vituo vya polisi sijui mahakamani, tumalizana huku. Sisi tunaona vizuri vijana. Haya. Wastashhidu shahidaini, na shuhudizeni mashahidi wawili katika huko kufanyaje kukopeshana. Mirijalikum, katika watu wenu, maana katika waume wenu, watu wenu wa kiume wale. Ai watulubu shahadata rajulain, natakeni ushahidi wa watu wawili, wanaume wawili, muslimaini, walio Waislamu. Sawa eh? Balighaini, walio baligh, aqilaini, walio na akili, min ahli aladala, tena katika watu waadilifu. Kwamba hao mashahidi kwanza wawe ni wanaume, alafu wawe ni Waislamu, tayari wameshabalighe, alafu wenye akili, alafu wawe ni katika watu wana sifa za uadilifu. Ndio rijali, katika watu wenu wa kiume. Fa in lam yakuna rajulain, na kama hawatokuwa hao wawili, rajulain ni watu wawili wa kiume, farajulun, basi apatikane mume mmoja, wa mraatani, na wake wawili. Ima waje mashahidi wawili wa kiume pamoja na yale maandishi kuandikiana huko, alkitaba maa shahada, pamoja na ushahidi wale wanaume wawili. Ikiwa wanaume wawili hakuna wenye sifa hizo ulizozitaja, basi apatikane mume mmoja na wake wawili. Yaani wale wake wawili wale ndio wanachukua nafasi ya mume mmoja. Allah tabarak wa taala ndivyo anavyosema hivyo, fa in lam yakuna rajulaini, kama hawatakuwa hao ni wanaume wawili, farajulun, basi ni wajibu, basi ni juu yake kupatikana mume mmoja. Farajulun manake fa alaihi rajul, basi ni juu yake kupatikana mume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili, mimman tardhauna min ashuhada, katika wale mnaowaridhia katika hao mashahidi, katika hao mashahidi wanaotoa ushahidi. Ay fa in lam yujad rajulan, kama hawatopatikana wale wanaume wawili, fatlubu shahadata rajulin wa mra'atayn, basi tafuteni ushahidi wa mume mmoja na wanawake wawili. Sawa eh? Tarudhauna shahadatahum, ambao mtakaowaridhia ule ushahidi wao. Allah anasema antadilla ihdahuma, akisahau mmoja wao kati ya wale wanawake wawili, mmoja wao akisahau, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, atamkumbusha yule mmoja wao kumkumbusha mwingine, sababu wake wenyewe wana mambo mengi. Sasa mmoja aweza akasahau, usemaje vile, mwenzako akamkumbusha. Tuko sawa jamani? Na hii ndio nuksanu. Nuksanu nini alisema Mtume? Nuksanu al-aql. Sababu zile kasoro za kiakili ni kama hizi, na kuna nuksanu dini. Hii inaitwa nuksanu al-aql kwa mwanamke. Si kwamba mwanamke hana akili, ana mapungufu ya kiakili ya kisheria. Mwanamke ana akili zake timamu sana kuliko unavyofikiria wewe katika akili yako. Kwa sawa eh? Antadilla ihdahuma, akisahau mmoja wao kati ya wale wanawake wawili, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, bas atamkumbusha mmoja wao kati ya wale wanawake wawili wale, kumkumbusha mwenzake. Sheikh wangu hapa anasema hata idha nasiyat ihdahuma, mpaka pindi atakaposahau mmoja wao, dhakaratiha al-ukhra, atakumbusha na mwenzake, mwenzake atamkumbusha katika yale ambao walioshuhudia. Wala ya'ba shuhadau idha ma du'u, na wala wasikatae wale mashahidi pindi watakapoitwa. Manake watakapoitwa katika ushahidi, bwana njooni jamani, kuna jambo hapa nataka Tufanyeje? Tukopeshane hapa. Basi wale mashahidi watakuwa waje watoe wakubali ule ushahidi, sawa? Manake wa ala shuhada, na inapasa juu ya wale mashahidi an yujibu, kuweza kuitika man daahum, yule ambaye atakayewaita wao ila shahada, katika ule ushahidi. Na hapa kauli ya jumhur wanasema hii ni faradhi kifaya, kiitwa mashahidi watakuwa waje, na hii hukumu yake ni faradhi kifaya. Kikataa wote wanataka madhambi, lazima wapatikane watu waende pale kwenda kushuhudia ile muamala wa kisheria unaofanyika. Tuko vizuri hapo eh? Wala yaaba shuhadau, na wala wasikatae wale mashahidi, idha ma du'u, pindi watakapoitwa. Manake wasikatae wale mashahidi, isipokuwa wajibu kumjibu yule ambaye atakayewaita wao katika ushahidi. Sawa eh? Ndio. Wa alaihim adauha, na inapasa juu yao kutekeleza ushahidi, idha ma du'u ilaiha, pindi watakapoitwa pia vile vile katika ushahidi. Yani waitike kwanza ule wito kwenda kuwa kama ni mashahidi, na watakapoitwa kuuleta ule ushahidi pia watakuwa ulete. Sasa kujificha ficha namna hii. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajali, na wala msichoke an taktubuhu, kuliandika hilo deni, saghiran, hali ya kuwa ni dogo, au kabiran, au hali ya kuwa ni kubwa, ila ajali, mpaka muda wake. Yani siangalie kwamba labda watu wamekutana shilingi 5,000 ukaona sasa 5,000 watu waandikishana, andika. Baada ya 5,000 bwana, 5,000 pia. Jamani, kwa hivyo watu mbona hawaaminiani namna hii? Basi 5,000 watu andika, andika. Wala tasamu. Sasa fikiri labda mamilioni ya pesa, basi shilingi 2,000 watu andikishana, andika. Hivyo Allah tabaraka wa taala anapotoa hizi irshadati zake na tawjihati kwa waja wake, wala tasamu, na wala msichoke enyi waandishi, antaktubuhu, kuliandika hilo deni, saghiran, hali ya kuwa ni dogo deni hilo, au kabiran, au ni kubwa, ila ajali, mpaka ule muda wake maalum. Bimaana wala tamallu, msichoke, min kitabati dain, katika kuliandika lile deni. Dhamiri narudi katika deni, mashaka zangu, qalilan au kathiran, deni lile lilikuwa ni chache dogo au lilikuwa ni deni kubwa, ila waktihi almaalum, mpaka katika ule muda wake, wakati wake ambao ni maalum. Hapa tuangalie deni labda likiwa ni dogo, labda ni kiasi kidogo tu, vipi pia naandikwa Je, lilikuwa kubwa? Ndio hapo ndio usiseme, hapo ndio tukaliandikwa herufi kubwa. Sawa mashaka. Dhalikum aqsatu inda Allah, hilo kwenu nyinyi ndio uadilifu zaidi mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo kithibitisho zaidi cha ushahidi. Wa adna, na hupelekea zaidi alla tartabu, kutokuwa na shaka katika miamala yenu. Maanake hata mkiachana pale wewe huna shaka, jamaa mimi nimekopesha nyingi yule, sio atanilipa yule, yule amepala nyingi sana. Mara umemweleza mwenzio, umemkopesha ngapi? Nimekopesha milioni 1. Mmeandikishana? Shauri zako basi kudhulumiwa. Sasa kishakutia shaka sasa. Umeona sasa kwa moyo wako wewe na mashaka mashaka yani. Ukimwangalia kama vile yani una wasiwasi naye. Akikufuata bwana, vipi washtuka labda hivi. Mara za kule bwana, za sauti kwamba za kupiga changa la macho. Lakini kama kuna maandishi, dokumenti zipo hapa. Dokumenti zipo. Una wasiwasi. Mimi na pressure. Sasa mahakamani tu tunafunga ule dakika 2. Wasemaje bwana? Kwa hiyo kule kuandikishana kwanza kuna kutoa ile shaka. Hivyo Allah tabaraka wa taala anatuelezea dhalikum, hilo kwenu nyinyi, aqsatu inda Allah, ni uadilifu zaidi mbele ya Allah, wa aqwamu lishahada, na ni kithibitisho zaidi cha ushahidi, wa adna alla tartab, na hilo lipo karibu zaidi kutokuwa na shaka. Manake dhalikum, hilo a'dalu, ndilo jambo lenye uadilifu zaidi fi shar'i llahi wa hadiyihi, katika sheria ya Allah na uongofu wake. Wa a'dhamu aunan, na ni kisaidizi kikubwa min iqamati shahada, katika kule kusimamisha ile shahada, wa adaiha, na kutekeleza kwake. Wa aqrabu ila nafyi shak, na hili pia nalo la kuandikishiana lipo karibu zaidi na kule kuondoka na shaka mtu, fi jinsi daini wa qadrihi, katika ile jinsia ya deni, kwamba ile deni ilikuwa jinsia gani, wa qadrihi, na kiasi gani, wa ajali, na ule muda wake.
Sababu ile deni lazima lijulikane kwamba ile deni ilikuwa ni nini, ilikuwa nini, jinsi yake ni pesa au si pesa, lazima kiandikwe. Kiasi chake ilikuwa kiasi gani, anaandikwa, na huo muda nilikuwa ni muda gani. Pia vipo vyote hivyo ambavyo unaweza ukasahau au akajifanya yule ulomkopesha paka akasahau. Ipo hiyo jamani. Kwa Uislamu umeangalia mbali. Illa an takuna tijaratan, isipokuwa itakapokuwa ni biashara. Manake isipokuwa itakapokuwa hayo masala ni masala ya biashara, hadiratan, iliyopo, tudirunaha, mnaizungusha biashara hiyo, bainakum, kati yenu, fala junaha alaikum, bas hapana madhambi juu yenu, alla taktubuha, kuto kuiandika biashara hiyo. Manake kila muda ikiwa kama ni masala ya biashara tu ambayo labda wewe unanunua, unauza, wananunua, hiyo ina shida. Manake mnaweza kuuziana pasi na kuandikishiana. Yaani kama pia na vitu hapo kwa hapo, sio kwa muda wa baadaye. Mtu kaja dukani bwana, nataka nini bwana, nataka unga kilo 2, natoa pesa, unapima unga nda zake. Shughuli imekwisha. Jamani, tuko sawa? Si masala ya kukopeshana. Illa an takuna tijaratan, isipokuwa itakapokuwa ni biashara, hadaratan, iliyopo, tudirunaha, sawa, mnaizungusha biashara hiyo, bainakum, kati yenu, manake mnauziana nyinyi kwa nyinyi. Falaisa alaikum junahun alla taktubuha, bas hapana juu yenu dhambi yoyote kuto kuandikishiana kwa biashara hiyo. Sheikh wangu anasema hapa, lakin in kana almas'alatu mas'alata bai'in wa shara, yakiwa hayo mas'ala ni mas'ala ya kuuza na kununua, biakhdhi sil'atin, kwa kuchukua mtu bidhaa, wa daf'i thamaniha, na kutoa thamani ya bidhaa, fil ishhadi ala dhalik, katika kushuhudiza katika hilo, man'a linnizai washiqaqi, ni katika kuondosha fil hali, katika hali, maana katika wakati ule ule, yani fil hali, katika wakati hapo kwa hapo, yani huyu anunua, huyu achukua bidhaa, maana huyu anatoa thamani ya bidhaa, huyu anachukua. Ikiwa ni kwa hapo kwa hapo, fala hajata ila alkitaba, hakuna haja ya kuandikishiana. Kama miamala kuna madukani, kuna pale bwana, bwana daftari shilingi ngapi hapo? Daftari hapa shilingi 200. Na hiyo kalamu hapo, kalamu hapa tegemea. Nataka kalamu nyekundu, alafu ukatoa 200, sawa, ukanunua. Hii ndio thamani. Thamani hii. Alafu ile pale akakupa ile mabia ambayo ni sila. Hii hakuna haja ya kuandikishana, jambo limekwisha. Ambayo biashara yenyewe kwa hapo kwa hapo. Ama ile ambayo kwa labda wewe wachukua kitu alafu utakuja toa bela baadaye, ile ndio watakuwa tuandikisha kwa sababu tayari ni deni. Ustadh, umeelewa vizuri hapo? Eh? Alafu Allah akasema wa ashhidu idha tabayatum, na shuhudizeni pindi mtakapouziana. Wewe ukasema Allah kuna tatizo, alafu ukasema shuhudizeni. Wanachuoni wanasema kwamba amri hii ni irshad, ni kwa kuleta ule muongozo tu zaidi. Na hapo wenyewe wanasema ahlul ilmi, ikiwa zile bei zile za hapo kwa hapo, lakini ikiwa ni kubwa, yani kwamba bidhaa ni kubwa, bidhaa ni nyingi, lakini hapo kwa hapo labda kuna kuchukua mchele kilo 500, sawa sawa, maana biashara kubwa hiyo. Kwa hiyo ili kujitoa na shaka, mnaweza ndio kuandikishana katika biashara kama hii. Sasa hivi sasa kuna receipt. Receipt ndio kuandikishana, thibitisho, kuna receipt ile jaiz sheria. Kwa nini kwa receipt? Ambaye amenunua ya receipt yako hiyo. Ndio. Waja kule kule tu. Kama vile Bakari, kama vile Beka na Bakari. Hayo hayo. Au wasemaje mashaikh? Wa ashhidu, na shuhudizeni, idha tabayatum, pindi mtakapouziana. Sema wa yustahabu al-ishhad, inasuniwa sasa kule kushuhudiza ala dhalika, juu ya hiyo biashara, mana linizai, kwa ajili ya kuzuia tu ule ugomvi wa shiqaq, kwa sababu unaweza kufanya biashara na mtu labda mtilia shaka hapo kwa papo, kidogo wasiwasi nayo bwana. Kwa sababu lakini hapo tu tuandikishane ni sunna, ni sunna, lakini sio kama labda ni wajibu hiyo, kwa sababu biashara hapo kwa hapo ile haina tatizo mkuziana biduni kitaba, hata hamto pasi na kuandikishiana wala kuleta mashahidi. Ile ya baadaye muajjal, ile ndio mtaweza kuleta mashahidi. Wala yudharra katibun wala shahid, na wala asitiwe katika madhara Katibun, yule mwandishi, wala shahid, wala yule shahidi. Maanake yule mwandishi yule asitiwe katika madhara akaanza kutishiwa pale, unaona bwana, wala shahidi, wala yule shahidi pia asitiwe madhara akaanza kutishiwa. Wa in tafalu, na kama mtalifanya hilo, ani kumtia madhara mwandishi na shahidi, fa innahu fusuqun bikum, hakika jambo hilo ayo ni maasi ya kwenu nyinyi. Fa innahu, kwamba hakika jambo hilo fusuqun bikum, ni maasi ya kwenu nyinyi, sifanye jambo kama hilo. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, na muogopeni Allah, wa yuallimukumullahu, na atawafundisheni nyinyi Allah. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Kuonyesha kwamba miongoni kupata ilmu ni kuwa mcha Mungu. Sababu tunaweza kuuliza swali kwamba hivi ni mimi naweza kweli kufikia kwa na ilmu kubwa kama alikuwa naye Imam Shafi mathalan? Kwa mcha Mungu kweli, na ukitafuta zile asbabu wapata elimu kubwa tu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sawa, tuko sawa? Sio wewe wataka elimu lakini wala mcha Allah umwerevu ni kiama, maneno mengi kweli kweli. Saidia nini sasa? Lazima ujifungamanishe na Allah tabarak. Wa in kuntum ala safari, na ikiwa nyinyi mko katika safari, walam tajidu katiban, na msipate mwandishi wa kuandika lilo deni lenu, farihanu maqbudha, basi rehani ni yenye kupokewa. Yani kama mtu labda wataka kukopa kwake yeye, basi weka rehani kitu akukopeshe, sababu hakuna mwandishi na mko safarini, na wewe ndio kuna kitu wataka, toa rehani kitu chako uko nacho pale. Kama chukua bwana kofia yangu, hebu nikopesha 2000 hapa. Sawa bwana, labda mwenda zenu huko, sijui mwenda zenu wapi huko, sijui Mgombero, sijui Manyini huko, kuna mahali ukawa huna hela na kuna kitu kwa kununua, una simu yako kitochi, umetoa rahani bwana, chukua simu yangu, hebu 20,000, hebu chukua simu yangu, nikifika mjini kule nitakupa hela. Basi hakuna tatizo katika miamala hiyo, wala kuna neno wala sema kwamba jamaa mbaya sana, yani natembea naye siku zote lakini hata niamini bwana. Si masala mbaya, ndio sheria inavyotaka hiyo. Ukaanza kusononeka bure huko, sio kulipa 20 nataka kulipa bwana. Watu waende hivi kujuana juana namna hii, ndio kumdhulumu. Wasema sheria bwana, ndio sheria inavyotaka. Kwa in kuntum ala safarin, na ikiwa mko safarini, walam tajidu katiban, na wala msipate mwandishi katika wakati mnapokopeshana, farhanun maqbudatun, basi rehani ni yenye kupokelewa, manake ni yenye kukabidhiwa, manake ni yenye kuchukuliwa. Wa in kuntum musafirin, shekhe wangu anasema, na ikiwa nyinyi ni wasafiri, walam tajidu man yaktubu lakum, na wala msipate yule ambaye atakayewaandikieni nyinyi deni lenu, fadfa'u ila sahibi alhaq, basi mpeni yule mwenye haki, shay'an, kitu, yakunu indahu dhamana, kitakuwa kitu hicho kwake yeye ni dhamani, lihaqihi, kwa ile haki yake atakayokukopesha wewe. Ila an yarudda almudinu ma alayhi min dain, mpaka atakaporudisha almudin, yule mwenye kudaiwa, yule aliyokopa, ma alayhi, kile alichokopa nacho, min daini, katika deni. Manake toa kitu weke rehani ili ukopeshwe ile, utakaporudisha ile amana watu utachukua kile kitu chako. Hapa sasa kuja masala ya rehani. Jamani, tuko sawa? Fa in amina ba'dukum ba'dha, mtakapoaminiana nyinyi kwa nyinyi, kama muaminiana hakuna tatizo yani. Sawa, yani wewe waniamini mimi na mimi nakuamini wewe. Falyuaddi alladhi utumina amanatahu, basi na aitekeleze yule ambaye alioaminiwa amana yake, maana amana yake. Na hii maana yake nini? Maana maneno haya kwamba ikiwa muaminiana nyinyi kwa nyinyi, kuna tatizo ya kila mmoja na muamini mwenzake, kuna masala kuandikishiana wala kutafuta mashahidi wala kuweka na rahani. Kwanza mnakopeshana kwa kawaida, kuna tatizo. Na hii ndio makopeshano ambayo yameenea katika jamii yetu, tunakopeshana biduni ishhad, kwa kule kuaminiana. Kwa sawa, eh? Mimi na ndugu yangu Mwaita tuaminiana wenyewe vizuri tu. Kwa hiyo mwenyewe akanikopesha elfu 20, akachukua mimi na yeye tu. Sasa kutokana kwamba tayari kashaniamini huyu ndugu yangu, Allah sasa anipa nasaha mimi Falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi na atekeleze yule ambaye alioaminiwa ile amana ya watu aitekeleze. Tayari mimi sikashana mimi ndugu yangu, basi tekeleze amana ya watu, sio aanze kunifuata, kuanza kunishikashika mashati huku na kaanza nimsumbue. Wapi? Si tuko vizuri hapo eh? Ndio Sheikh anasema fa in wathaqa ba'dukum ba'dha, manake watakapoaminiana nyinyi kwa nyinyi, fala haraja fi tarki alkitab, hapana tatizo katika kuacha kule kuandikishana na kukopeshana, wal ishhad, na kuacha kule kuleta ushahidi, warahan, na kuweka rehani pia hakuna tatizo katika hilo. Waliyattaqillaha rabba, falyuaddi alladhi utumina amanatahu, basi na atekeleze yule ambaye ameaminiwa amana yake, manake wayabqa ad-dainu amanatan, kwa hiyo itabaki ile deni kama vile ndio amana fi dhimmati almudin, katika dhima ya yule mwenye kudaiwa, sababu wamekopeshana hao kuaminiana, hawakutafuta masala kuandikishiana wala kutafuta mashahidi wala kuweka rehani, sawa. Kwa litabaki lile deni kwa yule ambaye aliokopa ni dhima, alaihi adauhu, basi ni juu yake yeye vile vile kulitekeleza ni lazima. Wa alaihi an yuraqiba Allah, na ni juu yake yeye kumchunga Allah, fala yakhunu sahiba, asimfanyie khiana ndugu yake. Ndipo Allah hapa akasema waliyattaqillaha rabba, na amuogope Allah ambaye ni bwana wake kwa huyu mwenye kudaiwa, kwa sababu ndugu yako amekuamini, amekukopesha amana yake na haki yake, pasi na kuandikishiana, pasi na ushahidi, pasi na rehani. Kwa hiyo muogope Allah katika hili, uone kwamba kakuthamini sana hili. Sisi tutakuwa mshamuelewa Allah hapa eh. Wala taktumu shahada, Allah asema na wala msiufishe ushahidi. Sawa. Wala taktumu shahada, na wala msiufiche ushahidi. Manake nini? Fa in ankara almudin, kama atakanusha yule mwenye kudaiwa, kakopa amana ya watu alafu akakanusha, bwana haja nikopesha, ma alaihi min deni, kile ambacho alichokuwa nacho katika deni. Wakana hunaka man hadhara wa shahida, na ikawa huko wakati wanakopeshana hapo palikuwepo yule mtu ambaye yupo alihudhuria na akashuhudia, fa alaihi an yudhhira shahadata, basi ni lazima adhihirishe ushahidi wake. Yani wewe ambao Ramda alikuwa ni shahidi katika yale makopeshano, wakati umefika muda wa kulipa ubwana mwenye kudaiwa, alafu akakataa akakanusha, huyu shahidi ni lazima aje pale atoe shahidi, sio kama ni lazima. Sasa bwana jela labda amekuja kuzunguka pembeni kakupa ongo, achukua baadaye jikate, shika angalia habari zako. Kile bwana waitwa bwana joto ushahidi bwana, bwana mimi bwana sijui niko bize bize nini, wakimbia huku watu huku. Unaona hiyo? Allah ili pia vile vile kalikataza, wala taktumu shahada, na wala msifishe ushahidi. Waman yaktumuha, yoyote atakaoficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, basi hakika yeye ni mwenye kupata madhambi moyo wake, moyo wake mwenye kupata madhambi. Allahu akbar. Man wa man akhfa hadhihi shahada, na yoyote atakaoficha ushahidi huu, fa huwa sahib qalb, basi yeye itakuwa ni mwenye moyo ghadir fajir, mwenye moyo wa ule mwenye kufanya khadaa muovu. Waman yaktumuha, na yoyote atakaoficha huo ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, basi hakika yeye ni wenye kupata madhambi moyo wake. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah kwa yote ambayo mnayoyatenda ni mjuzi. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vya Allah vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Wa in tubidu ma fi anfusikum, na mkividhihirisha vile ambavyo vilivyomo katika nafsi yenu, au tukhfuhu, au mtakavyovificha vitu hivyo, yuhasibukum bihi Allah, basi atawalipeni nyinyi Allah kwa vitu hivyo. Fayaghfir liman yasha, basi Allah humsamehe yule amtakaye, wa yuadhibu man yasha, na anamwadhibu Allah yule amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza, na ana uwezo nacho. Lillahi ma fi samawati wal ard, ni vya Allah vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ard, na vilivyomo katika ardhi. Wa in tubidu ma fi anfusikum, manake mtakavyovidhihirisha vile ambavyo vilivyomo katika nafsi zenu, kividhihirisha Au tukhfuhu, au mtakavyovificha, yani vile ambavyo mnavyovidhihirisha au vile ambavyo mnavyovificha katika nafsi zenu, yuhasibukum bihi llah, manake atawahisabuni nyinyi kwavyo Allah tabaraka wa taala. Jambo hili masahaba liliwatiwa, aya hii masahaba iliwatia huzuni sana, manake mpaka alikuwa ndani ya mioyo yetu pia, nani alikuwa ndani ya mioyo pia Allah atatuhesabu navyo. Tuna mengi ndani ya mioyo yetu sisi, hivi ambavyo tunavidhihirisha na kuvifanya na kuvisema, hivi ambavyo viko ndani ya moyo pia kawatia huzuni sana. Fayaghfiru liman yasha, Allah humsamehe yule amtakaye, wa yuadhibu man yasha, na vile vile Allah anamwadhibu yule mwenye kumtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah juu ya kila kitu ni muweza. Amana rasulu, amesadikisha mtume, bima unzila ilayhi min rabbih, kwa yale yote ambaye ameteremshiwa yeye kutoka kwa bwana wake, walmu'minuna, na waumini pia nao. Na hii ni pale ilipokuwa kwamba wanalalamika masahaba na nini, unaona bwana, ndio akasema kwa nini kwani msisadikishe? Hii ni amri ya Allah na ni maneno yake, mtakuwa nyinyi muamini tu. Ndio mshona akasema amana, tumeamini. Akasema amana rasulu, ameamini mtume, bimaana saddaqa wa aiqana, amesadikisha na amekuwa na yaqini mtume wa Allah, bima unzila ilayhi, kwa yale ambayo ameteremshiwa yeye, min rabbihi, kutoka kwa bwana wake, walmu'minuna, na waislamu pia vile vile wameamini. Kullun amana billah, kila mmoja katika wao amemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wote wameamini. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi, hatubagui, hatufarikishi kati ya yoyote katika mitume wake, kama wanavyobagua na kutofautisha Mayahudi na Manasara katika mitume wa Allah. Lakini Waislamu hawana sifa hizo, mitume wote wanaiamini. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatufarikishi, manake hatubaini, manake hatubagui, hatutofautishi kati ya yoyote katika mitume wake. Waqalu, na wakasema, sami'na wa ata'na, tumesikia sisi, wata'na, na tumetii. Sawa, manake waqal, maana waqala ar-rasul wal mu'minun, na akasema mtume na waumini, sami'na, tumesikia, ya rabbana, e bwana wetu, yale yote ambayo umetujuza, wata'na, na tumetii. Sawa sawa, fi kulli dhalik, katika yote hayo, ghufranak, e bwana wetu, tunakuomba msamaha wako. Rabbana, e bwana wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe tu ndio marejeo ya waja wote, ndio marejeo kila kitu. La yukallifu Allahu nafsan, hatoikalifisha Allah nafsi yoyote, illa us'aha, isipokuwa kwa ule uwezo wake. Na hii ndio maana fattaqullaha mastata'tum, ndio maana kwamba muogopeni Allah kadiri ya uwezo wenu, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Na hii ndio qaidatu muttarat, sawa, natumika katika kila jambo. Laha ma kasabat, ina hiyo nafsi katika kheri na kile ambacho imechuma nafsi hiyo. Wa alaiha maktasabat, na ina hiyo nafsi katika shari maktasabat, katika yale ambayo imechuma nafsi hiyo. Manake italipa katika kheri kwa ile ambayo iliyochuma, na vile vile italipa katika shari kwa yale ambayo imechuma hiyo nafsi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hatoikalifisha Allah nafsi yoyote isipokuwa kwa ule uwezo wake. Falyatlubu Allahu min ibadihi, hatutaka Allah katika waja wake ma la yutiqunahu, yale ambayo hawayawezi. Faman fa'ala khairan nala khairan, yeyote atakayefanya khairi atapata khairi. Waman fa'ala sharran nala sharran, na yeyote atakayefanya shari atapata shari. Laha, ina hiyo nafsi katika khairi, ma kasabat, katika yale ambayo imechuma hiyo nafsi. Wa alaiha, na ina hiyo nafsi katika shari, ma kasabat, yale ambayo maktasabat, katika yale ambayo imechuma hiyo nafsi. Rabbana, e bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize sisi, usituadhibu sisi, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukikosea kwa bahati mbaya. Sawa mashekhe. Rabbana, e bwana wetu, la tuakhidhna, manake usituadhibu sisi, manake la tuaqibna, usituadhibu sisi, in nasina, tukisahau sisi kitu katika vile ambavyo ulivyovifaradhisha, Au akhtana, au tukikosea katika kufanya lile ambalo umetukataza. Rabbana wala tahmil alaina isran, e Bwana wetu usitubebeshe sisi isran, uzito wowote usitubebeshe nao. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyoubebesha uzito huo juu ya wale ambao waliokuwepo kabla yetu, usitubebeshe uzito huo. Tuko sawa? Rabbana, e Bwana wetu, bimaana ya Rabbana, wala tahmil alaina isran, na wala usitukalifishe sisi uzito wowote, bimaana wala tukallifna, usitukalifishe sisi min al-a'mali shaqa, katika matendo, katika amali zito. Kama hamaltahu, kama ulivyolikalifisha jambo hilo, kama ulivyokalifisha uzito huo, ala alladhina min qablina, juu ya wale ambao walikuwa kabla yetu. Rabbana, e Bwana wetu, wala tuhamilna, wala usitubebeshe ma la taqata lana bih, lile ambalo hatuna uwezo nalo sisi kwalo, maana kwa jambo hilo. Maana ya Rabbana wala tuhamilna ma la nastati'u, e Bwana wetu usitubebeshe sisi lile ambalo hatuliwezi, mina takalif, katika yale majukumu, wal masaib, na matatizo. Wa'fu anna, na utufutie sisi madhambi yetu. Waghfir lana, na utusamee sisi madhambi yetu. Warhamna, na uturehemu sisi. Sawa. Wa'fu anna, na utufutie sisi madhambi yetu. Waghfir lana, na utusamee sisi. Warhamna, na uturehemu. Anta maulana, wewe ndiyo mwenye kutunusuru sisi. Maulana bimaana nasiruna, wewe ndiyo mwenye kutunusuru sisi. Fansurna ala alqaumi alkafirin, basi tunusuru sisi dhidi ya watu makafiri, juu ya wale watu ambao ni makafiri tunusuru. Jamani, tuko sawa? Haya, patosha. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.